Oh my love.
Uko single.
Hello and what's up watu wangu wa power. As you can see, mambo imechemuka kwa ground mbaya sana. And that's why niko hapa tuchambue na tujue ukweli uliopo. Now let's go.
It's payback time.
As you have seen kwa hiyo intro, Kimbikimbi na Dem wa Facebook already washa meet. But before we continue, let's take a look on this video.
Aya, mi niko na swali moja kuhusu bibi yako.
Hey, y'all, come look at this.
Bibi yako Demu wa Facebook.
Sindwe! Pepo. Msichana mwenye hana mbele wala nyuma unaniita bibi yangu, wewe ni mjinga.
Si amesema ni bibi yako.
Huyu demu wa Facebook mwenye mna nini? Huyu demu ni klasi yangu kweli? Huyo demu mwenye hata unaweza lalia demu wa Facebook, mfupa inaweza kukudunga tumbo ipasue. 1 GB, 1 wire, dada ya sindano.
We? Yani siamini. Despite of hizo bitterness zote wamekuwa nazo, finally wamemeet. And kama vile tulikuwa tumeexpect, hakuna kitu imefanyika. Na najua wengi wenu mlikuwa mna expect wakipatana wavurugane mbaya, sijui nini ifanyike, but that has not happened. Hiyo haijafanyika. Hiyo ni yetu tulikuwa tunafikiria kwa akili bwana, tulikuwa tumebeba ufala. Haya, tuendelee.
Yao. Baby. Baby, nimekununulia hata gari.
Guys, before we continue, sikia Kimbikimbi anamuita babe. Naambia tulibeba wana. Na nilikuwa nimewawarn.
Baby. Niachibu.
Sikia pia Dem FB anamuita babe.
Ah, so far. Oh my love.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Usinishike, mimi sitaki unishike.
Lakini kusema tu kweli, Dem FB anakuanga aje? Imagine mtu anajitolea anakuletea maua. Badala ureceive vizuri, wewe unakataa. Eish. Haya, cha tuachie Mungu au pengine yenyewe mambo yake kuielewa, cha tuachie malaika na Mungu.
Yo, nimepewa maua na sitajua.
Mwanamke msafi.
Simbo, Simbo, Simbo.
Kimbikimbi will never be serious. Yaani anamuita mwanamke mshamba. We, ai, enyewe.
Tena wanipata.
Unaenda hivi.
Bebe, nani
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Beba hiyo. Siwa.
Baada ya hapo, the newest couple in town wameenda ku have their dinner. Now, nataka tu usikize vizuri. Usikie tu vizuri, usikize maneno ya Kimbikimbi vile anampasha demu wa Facebook. Sikiza.
Facebook, mayai unachukua unapasua mkate hivi, unaweka mayai ndani. Wacha kukula kama bata. Yao. Angalia. Yaani hii hapa sio Korogocho. Hii ni town. Wacha kukula kama mwenda wazimu.
I'm not a slave queen, I'm a real queen.
Inamaanisha nini hii?
Hii ni breakfast ama ugali inaweza ongezwa hapa ndio nimalizie mayai.
Hey.
Ati ugali iongezwe surely demu wa Facebook. Si utawahi aibisha Kimbikimbi. Yawa.
Hii ni breakfast, hii ni breakfast.
Breakfast unaweka mayai
Hapa ni wapi?
Na Diani.
Hapa ni wapi? No, hebu nusa hiyo mazingira.
Climate inanuka vizuri.
Thank you.
Yes.
Pretend kama mtu mwenye akona akili timamu, kujua najua huna akili. Lakini pretend hii ni yani inaitwaje?
Kupretend si shida hapo kwa timamu naye siwezi pretend. Kama hakuna hakuna, kama akili hakuna hakuna.
Okay, sawa.
We, hadi ikabidi demu wa Facebook ajikubali yenyewe. Wa?
Ajikubali yenyewe ananga akili timamu surely. Hawa watu wana these people might be joking. Hawa watu wana wako na mchezo.
Got him! Got him!
Pia before we continue, mnakumbuka hii nayo?
Unajua Kimbikimbi hawezi ni date sasa. Mimi ni mali safi. Kimbikimbi kuni date yeye ataona kwake ni kama setup ya ukimwi, hajazoea vitu mali safi kama mimi.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Kimbikimbi, me and you we can't date because mimi combination yangu mimi na wewe tutazaa bubu. Bubu, mama mumbea, baba mumbea.
Watu wangu nao you wanna see bubu. Kaeni rada sasa mjionee mambo. Kaeni rada, ngojeni tu muone tu bubu pap.
God have mercy upon us.
Are these people really dating? Ama wanatubeba ufala pia? Cause we hapa sielewi. Acha tusikie kutoka kwa demu wa Facebook. Demu wa Facebook, ni kweli mna date na Kimbikimbi?
Kimbikimbi alikuja akanitongoza inbox.
Na wewe ukaingia box, sio?
Gambia Kimbikimbi, sasa mimi na wewe kwa mfano tuzae, si tutazaa imagination.
Simbo, Simbo, Simbo.
But finally mmesha meet. We wish you all the best. Muzaane mujaze dunia.
Ukiona mimi na Kimbikimbi tukizaa, si president atapandisha bei ya Pampers juu tumeleta wasumbufu Kenya.
Simbo.
Na mbona saa hii tunawaona pamoja? Ama mnatubeba ufala?
I wonder.
Kimbikimbi mwenyewe ni mweusi alafu ako na kichwa kama dunia. Kimbikimbi nikishika mimba yake sindafanyia operation watoto 11.
Jesus.
Kimbikimbi alifikiri mimi siwezi mkataa na akasema mimi si type yake, asifu nilienda kudonate blood.
My lord.
Alafu venye ni mfupi kama kizigina, akili iko karibu na makalio, ndio maana ana overthink kama mende.
But tumesikia ukimuita my love.
Tofauti tu ya Kimbikimbi na pikipiki ni mafuta peke yake.
Allah.
Sasa mbona ukamuita my love kama ilikuwa umtoanishe hivi?
Hata mimi nikipiga kibao 15 siwezi ona handsome wa Kimbikimbi.
But this guy is handsome.
Kimbikimbi ni hande hapo kwa Samu achie kina KRG.
So hii yenu sio mapenzi ya kweli.
Eh, yeye tukizana yeye ni nguvu za giza direct. Na mimi na Kimbikimbi tukipata emergency ya mimba, president anapandisha bei ya Pampers.
Unasikia wewe?
Kwa sababu anaona Wakenya mmeanza kuleta vituko kwa dunia.
We, my people, kufikia hapo I have nothing to say or to add. Acha tungoje tuone the next move. Keep it locked. I will be updating you na kila kitu inaendelea. I'm here for that. Next thing to happen, I will update you. So mkae rada, msubscribe for more, mlike, mcomment, then you share. Tupatane in the next video. For now, bye bye.